Kuliitia jina la Bwana wetu, kuliitia jina la Mungu wetu. That is the title of my message. Jambo la kwanza, kwa sababu tumeombewa, nataka tuende katika Proverbs chapter 18 and verse 10. Inasema hivi katika lugha ya Kiingereza ambayo nitasoma. Inasema kwamba the name of the Lord is a strong tower, the righteous runneth into it and they are safe. Dhimo ama mithali ama Proverbs ni misemo ambao iliandikwa ama Proverbs ambazo ziliandikwa na watu kadhaa, sio Sulemani peke yake aliandika, kuna zingine hata za Daudi pale na wengine, hata kuna zingine ambao ni za Musa katika hiyo. And Proverbs chapter 18 verse 10 inasema jina la Bwana ni ngome imara, ya kwamba wenye haki hulikimbilia na wanakuwa salama. Mtu aseme amen. Na nataka kuzungumzia siku ya leo kuliitia jina la Bwana, ya kwamba Bwana huyu ambaye tunayemzungumzia, ya kwamba huyu Mungu ambaye daktari alitaja katika Zaburi 23 ya kwamba ni mchungaji wetu, ya kwamba yeye ni mkuu, ni jina lake ni kuu kuliko majina mengine yoyote. Na Biblia inatuambia kwamba jina lake ni ngome imara. Jina la huyu Mungu ambaye namzungumzia wakati huu ni ngome imara, wapendwa. Katika jina la huyu Mwenyezi Mungu tunapata usalama. Na inasema kwamba mahali pale wenye haki wanapokimbilia wanapata usalama. Mtu aseme amen. Ya kwamba mwenye haki atakapokimbilia katika jina la huyu Mwenyezi Mungu atakuwa salama. Kama kuna kitu ambacho tunahitaji katika msimu kama huu ni kuwa salama. Na kuna mahali pengine, wapendwa, ambao tunaweza pata usalama ila tu ni kwa huyu Mwenyezi Mungu. Ni kwa tu huyu Mungu ambaye ametuhakikishia katika jina lake tunapoliitia kuna huo usalama. Na nashukuru ya kwamba jameni, hatukuwatwa katika nyika tu, katika hali kama hii ngumu ya kwamba tunajua sasa tutafanya namna gani. Sisi kama Wakristo tuna suluhisho katika jina la Yesu. Turn to your neighbor, mwambie kwamba kuna suluhisho. Na suluhisho ni kwamba ni kuliitia jina la Bwana hata wakati kama huu. Bwana na asifiwe. Tunapoangalia the expert, mambo ambayo inapozungumziwa katika kipindi hiki, they are completely confused. Na unakuta kwamba a professor, mtu ambaye amesoma, mtu ambaye ana degree nyingi katika kichwa chake, lakini yako amechanganyikiwa, hali iko namna gani. Wakati mwingine anasema kwamba tutafungua Septemba, na anasema kwamba walimu wote wataweza kupimwa na mambo mengi ambayo ilikuwa inazungumzwa. Lakini baada ya hiyo anaona kama hajafanya vile ambavyo inavyostahili. Ni kwa sababu ni mwanadamu na ako limited, ako na ile vikwazo. Kuna mambo ambayo hayafahamu. Hata tuliambiwa, na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo Mungu aliweza kuitan na ikawa ni kinyume na vile ambavyo the expert ambao alikuwa amesema ya kwamba ikifikia sijui ni mwezi wa 4 tutakuwa tumepata visa zaidi ya 10,000. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu wao walisema hivyo na sisi tukaliitia jina la Bwana, na siku ya leo hatujafikia hiyo nambari katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Kwa hivyo jina la Bwana, wapendwa, ambalo tumepewa na Bwana anasema kwamba tunapolikimbilia, lakini si wote tu ambao wanakimbilia hilo jina la Bwana. Maandiko yanasema kwamba the righteous, tell your neighbor the righteous, wenye haki. Hallelujah. So we have to qualify kuliitia jina la Bwana. Si kila mmoja tu kwenda kuliitia jina la Bwana. Ni wale ambao ni wenye haki, wale ambao wanaomfahamu Bwana, wamejitakaza, wako wasafi. Tunajua vile vijana wa Skefa ambao tunawasoma katika maandiko, ambao walienda kufukuza mapepo na kusema kwamba katika jina la Yesu Kristo ambaye anahubiriwa na Petero, nakwambia wewe, huyu ambaye mnamtaja Yesu tunamjua, hata huyo Petro ambao mnamtaja tunamjua, who are you? Nyinyi ni akina nani? Walienda kulikimbilia jina ambalo wenyewe hawalijui na walifahamu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tulio mahali hapa ya kwamba tunamjua huyu Mwenyezi Mungu, ya kwamba tunamfahamu huyu Mwenyezi Mungu, na tutakapokimbia kwake, wapendwa, tutakuwa salama katika jina la Yesu. Hata katika kipindi hiki ambao ni kingumu, ambao hatujui kesho itakuwa namna gani, wapendwa, tunalo jina la Bwana ambaye tukikimbia kwake hata tuachilia, tukikimbia kwake hata tuacha. Haleluya, atatuweka salama katika jina la Yesu. Bwana na asifiwe.
Daktari amemalizia hapa na akasema kwamba tunaweza fanya hata mambo hayo yote ameongea na ameyafanya na ameyasema, na mwisho unakuta kwamba kuna jambo ambalo linaweza fanyika kinyume na vile ambavyo tunavyotarajia. Lakini wacha nikuambie hivi, kwa wale wote ambao wanakimbilia jina la Mwenyezi Mungu, kwa wale wote ambao wanakimbilia huyu Mwenyezi Mungu, hakuna wakati ambao Bwana anawadisappoint katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Nataka kuongea mambo kadhaa kwa dakika chache sana. Mahali nitafikia dakika zangu 20 itakuwa ni mpaka pale katika jina la Yesu Kristo, na ya kwamba tutapata neno ambalo litatuweka nguvu kuendelea kulitia jina la Bwana. Tunapojichunga, tunapojiangalia, tunapoendelea kufanya mambo mengine, zaidi ya yote kuliitia jina la Bwana na utakuwa salama. Number one, whoever calls on the name of the Lord is saved. Namba ya kwanza, kama vile ambavyo tumesoma katika Proverbs, ni kwamba yoyote anayeliitia jina la Bwana, si kuliitia tu na tubaki tu vile ambavyo tulivyokuwa. Hayo ni maandiko ambayo inatuhakikishia hivyo. Hebu enda katika Acts Mitume 2:21. Acts chapter 2 and verse 21. Ya kwamba tunapoliitia jina la huyu Mwenyezi Mungu tutakuwa salama wapendwa. Hata katika kipindi hiki cha corona, hata katika kipindi hiki ambapo kuna hofu na uoga mwingi, wapendwa, suluhisho ni kuliitia jina la Bwana. Mtu na aseme amen. Acts chapter 2 and verse 21. Mitume 2 mstari wake wa 21 anasema kwamba and it shall come to pass that everyone who calls upon the name of the Lord shall be saved. Mtu aseme amen. Ya kwamba and shall come, itafika wakati, na nadhani huo wakati ndio huu ambao tuko ndani yake sasa, ya kwamba itafika wakati, it shall come to pass, itafika wakati moja, itafika wakati ambapo utatimia, itafika wakati mmoja ambao utawadia, that everyone who calls, ya kwamba yoyote atakayeliitia jina la Bwana, upon the name of the Lord shall be saved. Ya kwamba yoyote yule atakayeliitia jina la Bwana. Lakini the qualification tulisema katika Proverbs ni yule ambaye ni righteous, ni mtakatifu. Wakati ambapo Biblia inasema kwamba whoever or everyone, ni yule ambaye kwanza amequalify to be righteous, kuwa mtakatifu. Na Biblia inamhakikishia kwamba yule atakayejitakaza kwanza atakuwa msafi kwanza, alafu aliitie jina la Bwana, Bwana atamkomboa, Bwana ataweza kumuokoa katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. So wapendwa, tusichoke hata kama tumefungwa midomo yetu wakati kama huu, yale ambayo tulikuwa tunayafanya hatuyafanyi, we are not limited. Mbingu bado imefunguka. Huyu Mungu bado anatusikia. Huyu Mungu bado ako tayari kusikia dua na maombi yetu. Mtu aseme amen. Hey, hallelujah wapendwa. Yoyote yule, are you among yule ambaye anaambiwa yoyote yule? Naomba ya kwamba tuwe kama kanisa la Kenya Assemblies of God Free Area, tuwe among ambao wanaliitia jina la Bwana, na wale ambao watapokea ule usalama, ambao watapokea kuokolewa, ambao watapata kufunikwa katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili katika Romans chapter 10 verse 13 nasema, for everyone who calls on the name of the Lord will be saved. That is Amplified Bible. For everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Yeyote yule atakayeliitia jina la Bwana. Tunaona ya kwamba Paul anakopi yale ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Acts. Anataja tu hiyo hiyo ambayo iko pale ya kwamba yeyote yule. Na hiyo maneno ama maandiko iko katika Yoeli 2 mstari wa 32. Joel chapter 2 and verse 32. Ukisoma hiyo ndio ambayo Yoeli alikuwa ameyataja, alikuwa ameyasema, na mitume wakaja kusisitiza. Na siku ya leo hata nami nimekuja na huo ujumbe katika jina la Yesu. Kama vile Yoeli alivyosema, yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Hata nasi katika jina la Yesu, wapendwa, tuliitie jina la Bwana na tutaweza kuokolewa katika jina la Yesu. Hey, hallelujah. Joel chapter 2 verse 32, ya kwamba yoyote yule atakayeliitia jina. Kuna maneno mengi ambayo anasema pale, lakini anataja ni simply kwa sababu ile nataka tushike, yule yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa Kiswahili kuokolewa ni kuhifadhiwa. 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 Yeah, to be saved, kuhifadhiwa, kuwekwa, kufunikwa. Ingine ikionekana Ile unajua kuna kitu ambao kinahifadhiwa, kinawekwa, kinakuwa ni safe. Kuna vitu ambazo hata katika nyumba yako. Hey, Mwathani arogocwo. Bwana na asifiwe. Kuna vitu tukienda kwako Mr. Mwiruri, kuna vitu ambao hatutaziona. Kuna vitu ambao zimehifadhiwa. Kuna kuwa na kase fulani, kuna mahali ambao tunakaa tu vitu ambao ni twa muhimu. Huwezi enda kwa nyumba ya mtu ukute ameweka title deed kwa meza. Ati kila mtu anaona title deed iko pale. Kuna mahali inakuwa imehifadhiwa. Kama uko na gari, hauwezi kuwa umeexpose logbook yako kila mahali ati kila mmoja anaiona. Ni kitu ambacho ni cha muhimu, kinahifadhiwa, kinawekwa, kinatunzwa, kinachungwa. Unaweka kwa bahasha mzuri, unaweka pengine kwa mahali pengine kwa kabox fulani, na inawekwa mahali ambapo haiwezi pata maji, haionekani na kila mmoja, inahifadhiwa. Na Biblia inasema kwamba yoyote ambaye analiitia jina la Bwana atahifadhiwa. To be saved, atahifadhiwa. Na hilo ndilo ombi langu katika jina la Yesu. Ninaposimama katika madhabahu haya ya kwamba wapendwa, Bwana atatuhifadhi katika wingu hili la corona katika jina la Yesu. Ahifadhi jamii zetu, ahifadhi kanisa lake, ahifadhi hata nchi yetu katika jina la Yesu. Kuokolewa, Bwana atuokoe, atuweke secure, atuweke tukiwa wale ambao tutakuwa tumebaki yake katika jina. In English, to be saved, it to rescue, or to keep, to be kept from harm, to be kept away from harm, kuwekwa mbali na hasara yoyote ama madhara yoyote, or any danger, kuwekwa mbali na danger yoyote katika jina la Yesu Kristo. To be saved ni kuwekwa mbali, kuhifadhiwa, to be secured, kufunikwa, kuwekwa mbali na any danger katika jina la Yesu Kristo. Na naomba ya kwamba hili neno Bwana alitimize katika maisha yetu, kwa maana tumelisikia ya kwamba tunapoliitia jina lake atatuweka usalama. Number two, point number 2 katika hiyo ni ya kwamba the Lord hears the cry of the righteous when they call on him. Ya kwamba Bwana anasikia maombi ama kilio cha wenye haki wanapomuitia, wanapomulilia. We are talking about calling upon the name of the Lord. Na Bwana anasikia. Anasikia hayo maombi, anasikia hicho kilio. Si kwamba masikio yake yamezibika. Tunapoliitia jina la Bwana, ni kama tu vile ambavyo uko na mtoto mdogo nyumbani ama uko na watoto wako nyumbani. Akiwa pengine huko nje ama ni kadogo kamelala huko bedroom, ulikuwa umekalaza, naona kwamba mzazi anapoendelea na kazi zake huwa masikio yake bado yako huko, yanasikiza kama mtoto ameamka. Na atakapolia tu kakiamka kapiga kelele, mzazi huwa anaacha mambo mengine yote ambayo alikuwa anayafanya, hata kama ilikuwa ya muhimu, anaenda kusikiza ama kuchukua ule mtoto na kumwangalia ule mtoto. Ama anapocheza huko nje amelia, ameumia, mara moja tu, hata kama ulikuwa unafanya kitu gani, unaachana na shughuli hizo zote, unaenda kushughulikia huyo mtoto, maana ni wako. Na anapokulilia ama anakuita, analia akiita mama ama akiita baba, hauwezi kaa na kuignore, maana hilo ni jukumu moja lako la kumwangalia na kumhifadhi na kuona kwamba ako salama. Na hivyo hivyo wapendwa, hata nasi tunapoliitia jina la Yesu Kristo, mtu aseme amen. Tunapoliitia jina la huyu Mungu akiwa huko juu mbinguni, huwa anasikia, huwa anakuja kutazama, na huyo mwanangu nini ambayo imefanyika. Si tunajua hadithi ama habari ya wale wana wa Israeli walipokuwa katika Misri na wakalililia jina la Bwana, wakaliitia jina la Bwana hata kama walikuwa mbali na nchi yao. Na Biblia inasema kwamba na Mungu akasikia kilio chao. Mtu aseme amen. Hebu tuseme na Mungu akasikia kilio chao. Yes, and God heard their cry. Akasikia maombi, akasikia kuna watu ambao wananihusu, wananiita mahali fulani. Na Mungu akaja kuwashughulikia. Na Mungu akaja kuwaokoa. Hata siku ya leo wapendwa, tuliitie jina la Bwana and we shall be saved. Tutakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusome katika Mika. Mika ni moja wapo ambao tunawaita the minor prophets, mitume wale ambao ni manabii wadogo. Mika 7:7. Najua wengi tumesoma pengine hili andiko. Mika chapter 7 verse 7 nasema kwamba but as for me I will look to the Lord and confidently in him. I will keep watch. I will wait with hope and Expectancy, for God of my salvation, my God will hear me. Huyu ni Mika anasema kwamba for me, kwangu mimi, na nataka tukitoka hapa, kwa sababu naona kama hii itakuwa my last point, ya kwamba tukitoka hapa tutoke na haya maneno ambayo Mika anayosema. Anasema kwamba for me I look to the Lord, nitamwangalia huyu Mwenyezi Mungu nikiwa na ujasiri, with a lot of confidence, nikiwa na ujasiri ya kwamba katika yeye, in him I will keep watch, nitazidi kumwangalia. Na jameni, tusiache Bwana kipindi kama hiki awe mbali nasi. Mika anasema kwamba I will keep watch, nitamwangalia, nitamtazama, nitamfuatilia kila wakati. I will wait with hope. Nimezungumzia katika jumbe zingine ambao tukuwa kanisani about keeping hope in God, kuweka imani yetu kwa Bwana ama tumaini letu kwa Bwana. With expectancy, nikiwa na matarajio, for God of my salvation, kwa Mungu ambaye ni wokovu wangu. My God will hear me, Mungu ambaye atanisikia. Na nimesema hivi, the point is that tunaitia Mungu, tunalilia Mungu ambaye anasikia. Si Mungu ambaye ni kisiwi. Mungu wetu ambaye tunamuitia na tunamlilia anasikia. Na Mika anatuambia kwamba nitamuitia nikiwa na matarajio, nikiwa na mtazamio ambaye ni Mungu wa wokovu wangu, Mungu ambaye atanisikia katika jina la Yesu Kristo. Na wapendwa, niwaambie na niwahakikishia kwamba tunapoliitia jina la Bwana, tunapoliitia, nilisikia siku nyingine wakiongea katika CNN wakisema kwamba ndio kupatikane suluhisho na kupatikane chanjo ya hii virusi inaweza kaa hata zaidi ya miaka 2. Na wale ambao wanasema hivyo ni zile nchi ambazo zimeendelea sana. Inawezekana in 2 years. Lakini wapendwa, kwa huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunayemtazamia, kwa huyu Mwenyezi Mungu ambaye ni wokovu wetu, tuendelee kuinua macho yetu kwake, tukimtarajia na tukiwa kwamba tunajua yeye ni wokovu wetu na ya kwamba atatusikia. Mtu aseme amen. Atatusikia tunapoliitia jina lake. Tunapoliitia jina lake huyu Mwenyezi Mungu atatusikia. So siku ya leo katika jina la Yesu Kristo nitaendelea huu ujumbe katika juma zingine ambazo ziko, vile Bwana atatuongoza, akitusaidia na akituwezesha ya kwamba tuendelee kulitia jina la Bwana. Na nataka kuwapea assignment hii ya kwamba wiki hii wapendwa, tutafute kila mmoja wetu dakika na muda na wakati wa kulilia jina la Bwana, na kuitia jina la Bwana katika nyumba zetu, katika jioni unapo, kabla hata pengine hujapata chakula cha jioni ama baada ya kupata chakula cha jioni, wewe pamoja na jamii yako liitie jina la Bwana. Hebu Mungu asikie kuna watu ambao wanaliitia jina lake, na atakuja kutuokoa, atakuja kutukomboa katika jina la Yesu Kristo. Mtu na aseme amen.